Leo ni siku nyingine njema kabisa ya Jumatano ya tarehe 9 mwezi wa kwanza mwaka 2019 na tunakutana tena kwenye uchambuzi wa magazeti. Ni matumaini yangu mzima wa afya njema popote pale ulipo, na kutoka studio za Daily News Digital, mimi ni Janet Mesomapya na kukaribisha sana. Kabla ya kuangalia habari ambazo zimetokea kwenye kurasa za mbele na za nyuma za magazeti ya HabariLeo na Daily News, ni kusomea msamiati wetu wa leo ambao ni neno ya zanamango. Maana ya neno zanamango ni mashine, kifaa au kitu chochote kinachoonekana kwa macho ambacho kinahusiana na programu au mfumo wa kompyuta. Na hiyo ni kwa mujibu wa Kamusi Kuu ya Kiswahili. Karibu sana. Naanza na gazeti la Daily News ambapo na habari mbalimbali siku hii ya leo. Baadhi ya utakazozipata ni pamoja na Rais Magufuli afanya mabadiliko madogo kwenye baraza la mawaziri na kufanya uteuzi wa viongozi wengine. Habari hii utaipata kwenye gazeti la Daily News la leo. Lakini pia Tanzania ipo nafasi nzuri ya kumaliza ugonjwa wa kifua kikuu. Tafiti zaonyesha ina mipango mizuri katika kutibu na kuzuia ugonjwa huo. Hiyo ni habari njema kabisa, unaweza ukasoma habari hiyo kwenye gazeti la Daily News. Lakini pia ujenzi wa daraja la Mto Wami kuanza rasmi hivi karibuni ni nyingine pia kuipata kwenye gazeti la Daily News. Kwenye upande wa michezo pamoja na burudani, Simba yapanga zana kwa ajili ya maangamizi ya wa Algeria ni habari utaipata kwenye kurasa za nyuma za gazeti hili la Daily News. Lakini pia Tanzania Kenya zatawala mechi za ufunguzi michuano ya tennis ya vijana Afrika Mashariki ni nyingine pia imepamba ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Daily News. Harakati za uchaguzi Yanga zaanza kwa kishindo, pia inapatikana kwenye gazeti hili. Na nyingine ni baada ya kufungwa mara mbili Mapinduzi Cup, Yanga wadai mashindano yamewasaidia kupata vipaji vipya. Ni habari nyingine pia imepamba ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Daily News. Gazeti la HabariLeo kwa upande wake lina habari mbalimbali, lakini ukurasa wa mbele habari kama Spika Ndugai CAG ngoma nzito utapata kuisoma kwenye gazeti la HabariLeo. Lakini pia habari nyingine ni Benki Kuu yaanza kuzibana taasisi za kifedha, unaweza ukaisoma pia kwenye gazeti hili. Rais Magufuli afanya mabadiliko baraza la mawaziri, nyingine pia moja kati ya habari kubwa kabisa siku ya leo. Waliokuwa wafanyakazi wa muda kwenye sekta mbalimbali zikiwemo za madini, ujenzi wa barabara, madaraja na kadhalika, wameanza kuwasilisha uthibitisho wao NSSF kwa ajili ya mafao yao. Ni nyingine habari hiyo ambayo moja kati ya habari kubwa kabisa. Huku taasisi ya moyo Jakaya Kikwete ikianza kambi maalumu matibabu ya moyo ya siku 12 kwa watu wazima. Ni habari nyingine pia hiyo utaipata kwenye gazeti la HabariLeo. Kwa upande wa michezo pamoja na burudani, kumekucha uchaguzi Yanga ni habari kubwa kabisa kwenye ukurasa huu wa nyuma. Lakini pia kuziona Simba na JS Saoura ni shilingi 5,000 za Kitanzania. Ambao yafurahia kupangiwa Gor Mahia, lakini pia MC Pilipili mbioni kupata jiko. Hizo ni baadhi ya habari za michezo ambazo ziko kwenye ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la HabariLeo. Ukipata nakala ya magazeti haya mawili, Daily News pamoja na HabariLeo, basi utapata kusoma kwa undani kabisa habari hizi ambazo nimezisoma hapa kwa ufupi, lakini na nyingine nyingi ambazo zinapatikana kwenye kurasa zake za ndani. Tuendelea kukuhabarisha kwa habari mbalimbali za ndani pamoja na nje ya nchi. Cha kufanya ni kuendelea kukaa karibu na kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Daily News Digital, lakini pia endelea kutembelea tovuti zetu za HabariLeo pamoja na Daily News, na usiache kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Asante kwa kuwa nami, siku njema. Jina langu ni Janet Mesomapya.